Yes, mambo vipi Tanzania, habari za muda na wakati kama huu. Mimi naitwa Zamaradimketema na hii ni Zamaradi TV. This is exclusive interview, na siku hii ya leo tuko na mmoja kati ya wasichana ambao alitokea kwenye Bongo Star Search, lakini kwa sasa ni mwigizaji kupitia tamthilia moja ambayo utaifahamu baadaye, lakini vile vile ni mmoja kati ya wasichana warembo sana hapa nchini kwetu Tanzania. Unataka kujua ni nani? Endelea kuwa hapo, exclusive interview. Lakini kwanza niwashukuru sana sana CRDB kupitia Malkia account, ambayo hii ni account itakayokuwezesha kutimiza malengo yako kwa kusave kidogo kidogo, aidha kwa miezi 12 au 24 kulingana na malengo yako. Jiunge leo na CRDB Malkia kwa ajili ya kufanikisha zaidi. Endelea kuwa na mimi, exclusive interview.
Kuna wakati maisha hukupa nafasi ya kukua jamani, kama ambavyo benki ya CRDB ilivyompa nafasi shoga yangu Mary ya kuwekeza kidogo kidogo na kuchukua mkopo maalum kwa wanawake wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Hivi sasa anamiliki kiwanda cha ushonaji chenye mashine bora na za kisasa.
Dada, hii itafaa eh?
Hii nzuri sana. Huyu naye ni Lydia. Aliposikia kuhusu mkopo wa wanawake wajasiriamali, alichangamkia fursa hiyo na kwambia na kuboresha kampuni yake ya kuuza fenicha za kisasa kutoka China. Hiyo hiyo CRDB ikamgusa rafiki yangu Zai. Yeye ni malkia asiyechoka kupigana. Akachukua mkopo maalum wa biashara ya kilimo na ufugaji. Hivi sasa anauza mpaka nje ya nchi.
Benki ya CRDB imekuletea CRDB Malkia yenye akiba na mikopo kuanzia 200,000 hadi bilioni 3 kwa riba nafuu kuanzia asilimia 14. Safari hii imetiki kwa wanawake. Tembelea tawi lolote la CRDB, omba kuongea na rafiki kwa ajili ya mahitaji yako ya kifedha.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii unaendelea kuboresha huduma zake, ambapo sasa umeanzisha huduma mpya ya ZSSF Mobile Application. Simu za Android na iOS ndio zenye uwezo wa kupata huduma hiyo. Kwa simu za Android bonyeza Play Store na za iOS bonyeza App Store. Tafuta ZSSF Mobile kisha bonyeza Install kujiunga. Alama ya ZSSF Mobile Application itakaa kwenye simu yako, bonyeza kufungua. Chagua mwanachama kama wewe ni mwanachama, mwajiri kama ni mwajiri. Kujisajili bonyeza jiunge, ingiza namba yako ya wanachama na chagua aina ya uthibitisho, aidha SMS au barua pepe. Tumia namba ya uthibitisho iliyotumwa kujaza fomu na kisha sajili account. Kuingia, weka jina username na ingiza password yako. Utaona vipengele muhimu kama vile michango, mafao, kikokotoa na mengineyo. ZSSF Mobile Application kwa urahisi wa kupokea taarifa zako za wanachama kiganjani. ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Kama ambavyo nimekuambia, niko na Menina na kiukweli nimefurahi sana kuwa naye siku hii ya leo kupitia exclusive interview. Mzima za kwako.
Mzima, salama.
Kwa sasa upo una shoot, maana kila nikiongea nawe unaniambia niko location, niko location. Ni nini zaidi?
Yeah, ni kweli. Na project ambazo nafanya, lakini basically moja ya project ambayo tayari iko aired ni Tandi series, yes.
Na okay, ambayo umecheza kama nani?
Ambayo nimecheza kama Abigail, msichana ambaye ana maamuzi yake, ana misimamo yake, lakini pia ni msichana ambaye ni mkali, alafu ni panic button, yani anapenda kupanic. Vile vile pia anaringa kupitiliza. Yani hii character ambayo nilipewa kiukweli mwanzoni niliona iko weird kuringa kupitiliza. Sasa watu watanionaje? Unajua ukiringa kupitiliza unaboa watu eh. Unaweza ukamboa mtu, ah, yule naye anaringa sana, yani anapitiliza hadi anaboa, anaonekana kama anaigiza or something. Ila ndio story inavyonitaka niwe hivyo, niwe mtu wa kupanic, niwe mtu wa maringo zaidi sana. Lakini pia ni msichana ambaye ninapenda sana kufanya kazi, lakini pia mahusiano vile vile yananitoa katika mstari sometimes kutokana na changamoto mbalimbali.
Na maisha yako ya kawaida yanaendana katika hali yoyote na character ambayo umepewa?
So sad.
Sio sana, kwa maana kuna ambazo zipo na kuna ambazo hazipo.
Yeah.
Zipi ambazo zipo?
Katika character ambayo nacheza napenda watoto, ni mkarimu kwa watoto. Kwa hiyo ni character yangu ambayo hata kikawaida nipo hivyo. Lakini hizi zingine za kuringa kupitiliza ama kuwa na hasira like so sad.
Na okay. Mimi natamani kukujua kabla ya yote, Mara ya kwanza tulikuona kupitia Bongo Star Search, lakini baadaye tunakuona kupitia vitu vingine vingi.
Yes.
Natamani kujua historia yako. Menina alizaliwa wapi? Menina ametokea wapi? Mpaka leo Menina ambaye tunamuona.
Okay. Menina nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Nikasoma pia hapa hapa. Shule ya awali nikaendelea kusoma, nikasoma na sekondari. Nikaja nikahamishwa nilipomaliza form 2 nikapelekwa Uganda, ndipo niliposoma mpaka nikamaliza. Kisha nikaenda chuo. Yeah. Ndio historia yangu kiufupi. Lakini nilizaliwa hapa, masomo nikafanya hapa, lakini baadaye nikahamishwa nikaenda kusomea Kampala, Uganda.
Na okay. Na kikawaida ni mtu wa namna gani?
Yes.
Menina ni nani? Yaani yupoje?
Mi ni mtu ambaye siwezi kukataa ukweli. Yani kama ni ukweli ni, yani kama ni AA, kama ni BB, ndio hivyo. Yani siwezi kukataa ukweli kabisa.
Na Menina nakuona ni mtu ambaye unapenda sana kupika. Yaani ni mpishi mzuri, labda niseme hivyo. Ni hobi yako na ulijifunzia wapi mambo ya kupika? Ilikuwaje mpaka ukajikuta ni mtu wa kupika pika sana?
Napenda kupika kwa sababu mamangu ni mpishi mzuri sana. Kwa hiyo katika stage yangu yote ya ukuaji nilikuwa nikimuona akipika. Hajanifundisha. Just from seeing her cooking, vile ninavyomuona anapika, kwa nami nikawa nachukua skills. Kwa hiyo nikajikuta I ended up najua kupika kila kitu kwa sababu yeye ni mpishi mzuri sana.
Chakula chako favorite ni kipi? Pamoja na kwamba unajua kila kitu, lakini kile ambacho unasema nikikipika lazima utajilamba.
Mingi kupikia wali, maharage na samaki wa kupaka.
Na do you have any plan? Kwa sababu that's a talanta, labda hata ya kufungua restaurant, ya kufanya kitu ambacho labda hata kulisha, kwa sababu unafanya UMC, labda hata uwe na full package sasa, mtu atakitaka chakula na nini.
Yes. Yeah, mbeleni naweza nikafanya hivyo. Actually, sio mbeleni. Mamangu alikuwa in that business for years. Kwa hiyo huwa napata pia tenda za chakula. Kwa hiyo huwa it runs in the family. Kwa hiyo ninapopokea kazi ya UMC huwa nasema kwamba mi pia ni mpishi mzuri. Kwa hiyo hata ninapopata tenda, kama mi nakuwa ni MC, labda nakuwa busy labda kwenye maandalizi kujiandaa, huwa namtupia kubwa lao.
Mama.
Yeah, mama. Kwa
Na bado yuko fiti, anapika vizuri.
hiyo anapika. Yani tuna vifaa vyote vya mapishi, vya catering, kila kitu. Kwa hiyo yani sijaiweka tu wazi hivyo, lakini kwenye vikao vyangu na wateja wangu huwa tukizungumza, wakitaka package ya chakula huwa naitia kwenye nini.
Na ni kazi ambayo inaendelea kiufupi.
Yani kazi ambayo inaendelea.
Na okay.
Yeah.
Kitu gani huwezi kupika?
Naweza kupika kila kitu, hamna ambacho siwezi kupika. Yeah.
Na do you get that time ya kupika kutokana na mambo mengi labda, au ni mtu ambaye
I get the time ya kupika, kupikia familia. Napenda kualika familia wageni nyumbani, kwa hiyo huwa nawapikia. Ndugu zangu wanapenda sana niwapikie biriani. Kwa sasa hivi naona kila mtu anapika biriani. Nasema bana, sasa mimi nawabadilishia mlo. Sasa hivi nitakuwa nawapikia labda pilau, yani vile vitu ambavyo pizza, keki, hivyo vitu tofauti tofauti. Wenyewe wanapenda chai yangu ya maziwa yenye mambo mambo masala masala nini.
Watu wengi wanaopika ni watu wa pwani. Wewe ni mtu wa pwani au ni mtu wa wapi?
Pwani kidogo, lakini pia Kamweni kidogo.
Iringa.
Iringa.
Ni
Mamangu mimi ni Muhehe. Yeah.
Na baba ndio wa pwani.
Yeah. Baba ni Yemen asili yake, mamangu ni kina Mkwawa. Kwa hiyo mimi ni Muhehe as well, nimechanganya.
Na ndio maana nikataka kuuliza kwa sababu nikiangalia nywele una half caste fulani, kwa hiyo ni tayari umenipa jibu ambalo nilikuwa nataka kuuliza.
Yeah.
Okay, kwenye kupika kuna wengine chakula cha watu 100 hawezi, 200 hawezi, watu 50
Mi napika mpaka chakula cha watu 500 napika kwa mkono wangu.
kwa mkono wako.
Yaani kama nimeletewa, unajua sababu ya kuto kuiweka kwenye mitandao ile kazi ya catering ni kwa sababu nilijiona napata za UMC sana. Kwa hiyo watu watakosa testi yangu ya chakula. Kwa hiyo sasa naona umenipa mwanga, nitaanza kuweka kwa sababu naweza nikajigawa asubuhi nikaingia jikoni nikasaidiana na wapishi na kubwa lao mama, tukapika. Ikifika mida ya saa 8 8 hivi nikakoga, nikaenda zangu saluni kujiandaa, nikaingia mzigoni, wao wakafuata na vyombo. Kwa hiyo vyote vinawezekana.
Wewe ni mtoto wangapi, Menina?
Wa mwisho.
Last born, ha?
Last born, ya.
Na mmezaliwa wangapi?
Watatu.
Ah, okay. Wasichana au wavulana wengine?
Wasichana wawili, mvulana mmoja.
Okay.
Yeah.
Malezi ya last born, na umepitia yale ya kudekadeka, ulikuwa uko strong?
Hey, daddy niko strong, lakini babangu ananipenda sana. Yaani babangu ndio best friend wangu. Mpaka sasa hivi baba ananiangalia na kupenda, I love you so much. Ni rafiki yangu, ni bega langu la kulia. Yaani ni rafiki yangu mpaka mwisho. Yaani mpaka yani ule urafiki umepitiliza. Yaani mshikaji wangu.
Okay. Na mama?
Mama pia, wote ni mzazi ni pepo. Kwa hiyo nawapenda sana kwa sababu ni watu ambao kiukweli wapo na mimi na wananielewa, wananipenda, na kwa sababu wao ndo wamenilea, wananijua. Kwa hiyo always wako positive na mimi.
And that's good.
Yeah.
Mtu muhimu sana kwenye maisha yako, ukiachana na mama na baba ambao tunajua obviously au ni watu muhimu tu, mtu gani muhimu sana sana kwenye maisha yako?
Mtu muhimu sana kwenye maisha yangu ni mtoto wangu. Yeah.
Na ni mtoto wa aina gani?
Ni mtoto mashallah, ni mtoto mzuri, mtoto mwema na ananipenda sana. Ni mtoto wa kiume.
Wa kike au wa kiume? Wa kiume.
Yeah.
Ana umri gani?
Anaenda miaka 4.
Wow.
Yeah.
Kama unavyojua kwamba tulikutambua kupitia mziki, kwa maana ya Bongo Star Search and All.
Yes.
Imekuwaje kama umeiacha hiyo career na hatukuoni tena kwenye zile hustle za mziki? Kwa nini imekuwa hivyo na umeangukia sehemu nyingine?
In life nadhani kuna, sijui niseme kuna mabadiliko ya hali ya hewa ya kibinadamu, lakini nilienda BSS, namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata experience pia, lakini maisha yanavyozidi kwenda interest inaweza ikabadilika kutokana na upambanaji. Kwa hiyo na interest haijabadilika bado, ninaweza, ni kipaji ambacho Mungu alinipa bado kipo, lakini so far nimeamua kufanya kitu ambacho kinaweza kikaniingizia kipato na pia maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo kama ni muziki basi nitafanya, but nitafanya tu for fun. Yeah.
Lakini nini kingine ambacho unafanya?
Sasa hivi basically ninafanya kazi na makampuni, nakuwa ambassador, lakini pia nina biashara zangu za pembeni ambazo nafanya, ila pia nipo katika masuala ya uigizaji kwenye series.
Na nini ambacho kilikufanya uingie kwenye UMC? Kwa sababu niliona tu ghafla Menina amekuwa MC and it was ghafla, yani kiukweli.
Kama nilivyosema, mabadiliko ya tabia ya binadamu. Kwa hiyo ni katika kupambana, yani kwenye utafutaji, kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye napenda kufanya kazi, naangalia fursa, naikamata fursa, napita nayo.
Haikusumbui kwa namna yoyote kwa sababu you are beautiful kiukweli. Na kusimama vile mbele za watu every day kwenye mambo ya UMC na vitu vingine haijawahi kukuletea matatizo au changamoto au katika namna yoyote nyingine?
Haijawahi kuniletea matatizo wala changamoto kwa sababu naiheshimu kazi yangu na nina mipaka katika kazi yangu. Yeah, kwa hiyo ninaifanya kiuweledi. Kwa hiyo hainiletei mushkili aina yoyote. Yeah.
Mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwako?
You mean mwaka huu? Mwaka wa 2020 kwangu ni mwaka ambao ni mzuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Dazama, katika maisha kuna mambo Mungu anakuruhusu uyapitie kukupa experience ili uweze kuja kuwa mwalimu kwa wengine baadaye. Lakini masomo hayo huwa yanakuja kwa njia ya tofauti ambayo Mungu anaiamua mwenyewe. Yanakuja kwa maumivu, fedhea, vikwazo. Ya, lakini katika hayo hayo unayoyapitia yanakuwa ni mtaala katika kukutengeneza ili uje kuwa bora na uje kuwa mwalimu na fundisho zuri kwa wengine. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni mwaka ambao kwangu ni mwaka chanya baada ya asi. Yeah.
Okay. Na nikisema hivyo direct utakuwa unajua nazungumzia nini. Na ukiondoka bila mimi kuuliza hiki kitu, hata mwingine anaweza akanishangaa, na sio kwa ubaya, kama ulivyosema, I love the way umeiweka positive, kwamba umeona positivity kwenye kila negative nani ambayo imetokea, na ndio inanipa moyo zaidi wa kuuliza kuhusu hii kitu. Ni kwamba kuna tukio ambalo lilikutokea, hatuna haja la kurudia. Lile tukio liliathiri maisha yako kwa namna yoyote? Kama liliathiri, na lilikuathiri kwa namna gani? Na mara ya kwanza unaona lile tukio wewe mwenyewe, kwa sababu sio tukio ambalo wewe ndio umelipanga, unaona lile tukio, ulilionaje? Ulilipokeaje? Ulikuwa wapi? How was it?
Kiukweli nilivyopata hiyo taarifa iliniuma sana, niliumia sana, na nilikuwa saluni, nilitumiwa, nilitupa simu. Nilitupa simu kwa sababu sikutegemea. Picha ikanijia ya kwamba mimi ni kioo cha jamii, ninayeaminika. Kama ulivyosema, Menina ni mwanamke ambaye katika picha kwenye kazi zangu, kama ulivyosema hivyo, labda muonekano wangu ni huo, lakini katika maisha yangu mi ni mwanamke mwenye stara zangu. Kile kitendo ambacho kilitokea sikupendezwa nacho, na kile kitendo ni kitendo ambacho kinafanywa na kila mtu, hata anayeniangalia hapa pia anakifanya, sio kitu cha ajabu. Lakini utata ama tatizo lake ama ubaya wake unakuja pale ambapo kimetoka nje ya faragha. Lakini licha ya kuwa kimetoka, haikuwa kwa matakwa yangu na sio mimi niliyekitoa.
Na sio wewe uliyekitoa.
Lakini inakuwaje yule aliyefanya ama yule aliyetenda na akakitoa nje ya faragha anaonekana yeye ni shujaa, alafu mimi nashushwa thamani, au labda kwa sababu mimi ni mwanamke. Lakini tunarudi pale pale, haikuwa matakwa yangu yani, na ndio maana kimeniumiza, unaona? Lakini yote mimi namwachia Mungu. Na wanawake wengi huenda wanapitia kitu ambacho mimi nimewahi kukipitia, lakini mimi ni binadamu. Nashangaa mtu ambaye amekaa ananiangalia, ananihukumu, namshangaa sana.
It's okay.
Au labda kwa sababu mimi ni mwanamke ndio maana nashushwa thamani. Ni kitu ambacho hata mimi sikupenda kitokee, kiliniumiza. Lakini mwisho wa siku haya ni maisha, na namshukuru Mungu alinipitisha kwenye mtihani kama huo, kwa sababu leo hii naweza nikakaa hapa na nikakemea vikali kwa kila mwanamke ama kila mwenye jinsia kama ya kwangu ambaye anapitia kitu ambacho mimi niliwahi kukipitia kwenye maisha. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kuwaokoa wanawake wengi sana ambao wamefanyiwa kitendo kama nilichofanyiwa mimi, kwa sababu nimewahi napigiwa simu mara kwa mara. Nikasema kumbe sio mimi ambaye nilifanyiwa peke yangu. Kumbe Mungu alitaka niwe sauti kwa wengine.
Ya wengine.
Na unadhani wanawake wananyanyasika kiasi gani when it comes to that? Kwa sababu unasema kuna watu wengi walikupigia simu. Unahisi hili ni tatizo ambalo lipo sana, labda watu hawalijui, na unadhani wanawake wanatakiwa kufanya nini kuepuka vitu vya namna hii ambavyo vinafanywa out of there?
Ni tatizo ambalo Mungu alinichagua mimi ili niwe heroine, yani niwe kama nilivyosema mwanzo, niwe mwalimu kwa wengine ili niweze kutetea vikali vitendo kama hivi. Na ndio maana mimi nilishangaa kwanza, nikasema kwa tatizo kama lile lililotokea sifai kuwa role model wa mtu yoyote, lakini I ended up kuwa role model wa wengi. Yani nimejikuta sasa nimekuwa katika negativity imekuwa positive.
Imekuwa positive.
Yani kila ambaye sasa alikuwa anaficha ananikimbilia mimi kunitupia maumivu yake, vilio. Wengi mtu anakuja hanijui simjui, lakini ananililia kwenye mapaja yangu, anatoka na machozi, anahitaji kujua mimi nilivuka vipi miamba ya yale niliyoyapitia ili na yeye aweze kuyavuka kama mimi na kusimama tena na kufanya kazi na kuendelea na maisha mengine.
Na ulivuka vipi Menina? Yaani nini kilikusaidia, kilikupa nguvu?
Mimi nimelelewa katika dini na imani. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu tu aliyenitakasa nafsi yangu na kunivua aibu na kunivalisha taji jipya la heshima.
Sawa sawa. Labda vipi mama ilimuumiza kwa namna yoyote? Au ilikuwa rahisi kwake au ilikuwa ngumu?
Watu si tu mama, ili affect the whole family, kila mtu ilimuaffect kwa ambaye ananipenda. It was painful, but I got over it. Yeah.
Na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea and nothing has stopped, even since nothing has stopped. Zaidi I feel like labda Mungu aliamua kunipitia pale ili milango izidi kufunguka.
Na kuna milango mingi ambayo imefunguka.
Au yeah, kwa Mungu hakupi mtihani alafu akakunyima njia ya kuvuka.
Siwezi kuuliza sana kuhusiana na hiyo kwa sababu najua bado ni kesi ambayo inaendelea, si ndio? Kwa hiyo tuiachane nayo.
Siwezi kuizungumzia sana kwa sababu nitakapoendelea kulizungumzia basi nitakuwa nimeingilia kazi ya kisheria, nitakuwa nimekiuka.
Na okay.
Yeah.
Nini ambacho sikijui kutoka kwa Menina? Yaani mtu leo kuna mengi labda mtu anayajua kwa Menina. Menina huyu tunayemuona, she's beautiful, she's smart na kitu kingine, lakini nyuma ya Menina nini ambacho hatukijui kingine ambacho labda unafanya au chako tu personal ambacho ungependa watu wakifahamu?
Kiukweli sina kitu personal ambacho napenda watu wakifahamu, ila tu mi ni mtu ambaye napenda nikiamua kufanya jambo langu niwe na malengo nacho. Yani sipendi kufanya kitu alafu tu basi then what, kinitengenezee pesa. Napenda kutengeneza income. Kwa hiyo if it doesn't make money, it doesn't make sense to me. Yeah.
Swali gani ulitamani nikuulize sijakuuliza?
Na mimi naona maswali yote umeniuliza.
Na swali gani ambalo hutamani kabisa kuulizwa?
Ni hilo ambalo umeniuliza.
Ndio ambalo ulitamani na umejikuta nimekuuliza.
Yeah. Sikutamani hata uniulize, lakini sijui umeweka nini humu ndani. Yaani ukifika mtu lazima ufunguke. Mpaka nasemaga interview za Zamaradi, naonaga tu wenzangu wanatoa machozi. Sasa najiuliza unawagusa wapi? Bana mimi nilisema nikifika huko sitoki machozi hata moja. Lakini nimejikuta natoka machozi.
Anyways, I wish you the best, Menina. You are one smart girl kwa sababu nakujua personally.
Thank you.
Mbali na kwenye nini, najua smartness yako, najua vitu vingi ambavyo unafanya.
Thank you.
I wish you the best na nategemea makubwa kutoka kwako ambayo najua watu hujawaambia, lakini I wish you the best kwenye kila kitu ambacho unakifanya.
Asante, asante sana.
Anything else kwa kumalizia?
Ningependa kuwashukuru wote, wote, wote ambao walisimama na mimi katika kipindi kigumu ambacho nilipitia. Nawashukuruni sana sana sana. Lakini vile vile pia nimshukuru baba yangu, vile vile pia nimshukuru mama yangu. Nyie watu wawili ndio ngao yangu mimi. Yaani isingekuwa nyie kunielewa basi mimi Menina nisingekuwa hapa, mimi Menina nisingekuwa mwenye kutegemewa na ambao wanapitia magumu, nisingekuwa mwalimu wao, ningekuwa nishapotea. Lakini nyie watu wawili Nawapenda sana, na isingekuwa nyie mimi nisingesimama na nisingeweza kufanya chochote. Lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu alinipa nyie, mkapambana na mimi. Kunielewa kwenu nyie inatosha. Yaani inatosha sana. Na pia nilichojifunza, unajua kuna watu watakupenda tu regardless, yani no matter what, kuna watu watakupenda tu, na hata katika mabaya watatafuta mazuri yako ili waendelee kujifunza kutoka kwako.
Au ni watu wanaokupenda eh?
Yeah, au ni watu wanaokupenda. Lakini pia kuna wale ambao wanakuchukia hata katika mazuri watatafuta mabaya ili mradi tu kukuumiza.
Ni kweli. Ni kweli.
Na kuna yule ambaye hata kabla hujapatwa na matatizo tayari anakuwa anakuchukia. Kwa hiyo kupatwa kwako matatizo ndio anatumia kama sababu ya kuonesha ile chuki yake kwako. Kwa hiyo mimi naweza nikasema binadamu ni watu wa kuwapuuza. Yaani mtu amue tu kufanya maisha yako, kwa sababu all in all maamuzi yako ni kujipa furaha na kuipa amani nafsi yako, na zaidi wale ambao wamekuzunguka wanakupa furaha, wanakupa amani na wanakuelewa kwa sababu wanakujua kutoka mdogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimejifunza, yani hata mtu akija akinitukana, unafikiri Dazama, mimi hata mtu akija akanitukana hapa, sijui wewe iwe, unajua ni I don't care.
Hata baada
Yani sijui nimekuwaje, yani I don't care. So long as maisha yangu, yeah, so long as nishajifunza na maisha yangu yananiendea, I don't care about mtu yoyote aje hata kwenye mbele ya uso wangu akanitukana.
umejifunza tayari.
I really don't care. Yeah. Sababu Mungu hakuwahi kuacha kunibariki. Kwa hiyo nasema acha ni deal na baraka zangu.
Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli, kwa sababu kuna mengi ya kushukuru wanasema kuliko ya kulalamika.
Kuna mengi ya kushukuru, yes. Kabisa.
Thank you so much. Kama ambavyo umeweza kumsikia, huyu alikuwa ni Menina ambaye tulimfahamu kupitia Bongo Star Search, lakini kwa sasa ni mwigizaji kupitia tamthilia ya Tandi ambayo inaproduciwa na Ray, right? Lakini vile vile anafanya UMC. Ukihitaji kuwa Menina awe MC wa shughuli yako, unaweza ukapita kwenye page yake ambayo sasa hivi imeandikwa Menina Algeria, right?
Yeah, Alegria.
Alegria. Menina, ile ni jina lako halisi au ni
Yeah, Menina ni jina langu halisi kabisa.
Ndio umezaliwa nalo?
Yes.
Na okay.
Lakini pia mimi kama Menina ni MC, nafanya corporate events, nafanya weddings, nafanya send off, you name it. Kwa hiyo unaponihitaji ama utakaponihitaji mimi kama MC, piga namba 0656 19 0755. Corporate events na events zote 0656 19 0755.
Irudie tena. Nafikiri wamesikia na niwashukuru sana CRDB, lakini vile vile niwashukuru ZSSF kwa kuniwezesha kuwa hapa siku hii ya leo. Tulikuwa na Menina na ameweza kuongea mengi kuhusiana na yeye, kuhusiana na maisha yake, na kiukweli nimeona smartness in her katika vitu vingi ambavyo ameongea. Wanasema when life gives you lemon, make lemonade, na maisha yanaendelea. Hakuna ambaye hajawahi kupitia changamoto kwenye maisha. Kila mtu kuna changamoto zake, na changamoto zako kuto kujulikana isikufanye ujione msafi, kwa sababu haya ni maisha ambayo kila mtu anapitia, so we don't have to judge. Naitwa Zamaradi Mketema, keep subscribing. Ciao.